Baada ya kumaliza ile tukachukua kikombe kile Uganda kule mbele ya mzee Idi Amin kule cha Junior National Team tukachukua Challenge Cup ile junior tukachukua kikombe kile.
Mm. Okay. Mm.
Sasa tumerudi kukawa na mashindano ya Taifa Cup imechezwa Mwanza mwaka ule ule 74 74 ule mwisho tumecheza basi ule mpira na mi performance yangu kule Mwanza ikawa center half ndio vile naendelea, performance iko vizuri sana kiasi cha kwamba kulikuwa na mchezaji senior kwangu mmoja ambaye anaitwa Charles Makunda.
Mm. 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 Mm.
Huyu tunamuita Charles Makunda, tunamuita aitwa Mohamed Makunda, lakini sisi tulikuwa tunamuita Charles kwa sababu Makunda sio jina lake, amechukua ile jina la yule Charles Makunda yule wa Kenya.
Makunda. Okay. Mm.
Kwa hiyo alifanya vibaya yule katika mechi fulani hivi, alimchezea rafu mbaya Manga kiasi cha kwamba alifungiwa yule, na alikuwa wakati huo ameshaitwa katika timu ya taifa.
Mm.
Wakati ule kocha wa timu ya taifa alikuwa ni mzee Marijani.
Okay. Mm.
Hasa kutokana na kufungiwa kule, ikawa sasa ni lazima ile nafasi yake izibwe. Bahati kutokana na performance yangu ilivyocheza Taifa Cup Mwanza kule, Marijani aliniona akaniita katika timu ile ya senior national team ya senior, mimi ni uweze kwenda kuchukua nafasi ile, kwa sababu Makunda alikuwa ameshakuwa dropped.
Mm. Mm. Mm.
Akaniita mimi na mchezaji mmoja anaitwa Shiwa wa Morogoro huyo, tukaenda pamoja kule na Shiwa, tukawa tumekwenda kujigia kwa timu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tukaendelea katika performance zile, tunakwenda vizuri katika mazoezi kama mazoezi, mpaka tukawa tumekuja tumebidi tushiriki sasa katika mashindano, maana kile tukiandaa kwa ajili ya mashindano yale Challenge Cup ile ya Senior Challenge Cup.
Mm.
Bahati nzuri mimi ikawa sasa Marijani ameona kwamba mimi ndo pamoja na kwamba kwenda baadaye, lakini huyu sasa ndo atakuwa namba nne wangu katika hii timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa mimi ndo namba nne, tumeshiriki mechi zote zile mpaka mechi ya mwisho, tukafikiri tukawa tumeingia fainali na timu ya Uganda. Wakati huo timu ya Uganda ilikuwa ni timu nzuri ajabu ya Rahmani, lakini sisi tukawashinda na tukachukua kikombe cha Senior Challenge Cup.
Mm. Mm. Eh, bwana. Sawa sawa.
Tukachukua sisi mwaka 74 ile, hiyo ilikuwa ni mwaka 74.